Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Asubuhi ya leo ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Mjambo, mimi ni mwema. Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahi sana kwa vile Bwana ameendelea kututendea. Tumeona wema wake, tumeona tukienda level hadi level zingine, na tunampa utukufu yeye Bwana. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ningependa kushiriki pamoja nanyi neno ambalo Bwana ameliweka katika moyo wangu, ya kwamba bonde ni mahali pa kupita. Bwana asifiwe sana. Yaani katika maisha watu wanapitia experiences tofauti tofauti katika maisha hii, na kila mtu anapitia hali yake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba maisha, kuna wakati mwingine maisha inaonekana kama mtu ako juu sana, na kuna wakati mwingine unakuta ni kama maisha mtu ako chini sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kiwango cha furaha yako kiko juu sana, na kuna wakati kiwango cha furaha kinarudi chini mpaka hauna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunaongea habari ya bonde, tunaongea habari ya jambo ya kwamba kuna wakati mtu anajikuta katika bonde, ni wakati ambapo maisha imekusukuma kiwango ya kwamba umeenda chini sana. Bwana asifiwe sana. So bonde ni wakati ambapo mambo ni magumu, umepitia discouragement katika maisha, kuna mambo ulitarajia hayaendi vile ulitaka, kuna makusudio ulikuwa nayo, kila kitu haijaingia mahali pake, kila kitu ukiguza hii inaharibika, ukienda ile ingine inaharibika, unajikuta huko mahali mpaka unauliza Mungu uko wapi? Bwana asifiwe sana. Na ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu anapitia bonde. Kuna mahali kila mtu anapitia bonde. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi katika Zaburi, kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4, Daudi anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Daudi anaongea habari ya bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna kitu ambayo anasema ya kwamba nijapopita katika bonde hilo la uvuli wa mauti, Bwana u pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Kile nataka uelewe Katika kila bonde ambao unapitia, Bwana hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu alinena na Yakobo, kitabu cha Mwanzo 28. Wakati Yakobo alienda akalala na akaona malaika wanapanda na kushuka, kuna neno Mungu alinena naye mstari wa 15 ya kusema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka katika nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kile nataka uelewe ni hii. Haijalishi unaweza kuwa katika bonde siku ya leo, lakini kile kinakutia moyo sana ni kuelewa ya kwamba katika bonde hilo Bwana anasema sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Mpaka nije nikufanyie kila kitu ambayo nimekuambia. Kila mtu atapitia jambo, lakini kwetu sisi tulioamini tuna ujasiri kwa kuelewa na kufahamu ya kwamba Bwana wetu ako pamoja na sisi katika bonde hilo, na siku si mbali tutakuja kutoka katika bonde hilo. Bwana asifiwe sana. Iwe ni bonde la ugonjwa, bonde la ukosefu, bonde lolote ambalo umepitia, Bwana anasema sitakuacha, niko pamoja nawe katika bonde hilo. Bwana asifiwe sana. Kuna hadithi ambayo iko katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Hatutasoma yote, lakini kuna maneno pale ambayo nataka uone. Maandiko yanatueleza jinsi hili kabila wanaitwa Arameans walivyoivamia Israeli pamoja na Syria. Lakini kuna neno ambalo limeandikika katika mstari wa 28, Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 28. Inasema, akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare. Basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko haya yanaongea habari ya taifa hili la Israeli na jinsi walikuwa wameingia katika vita. Bwana asifiwe sana. Na walivamiwa na hao watu wanaitwa Washami, ni wa Syria. Lakini hawa walikuwa wameitwa ni watu walikuwa wanaitwa Arameans, walikuwa wamewaita kuungana kupigana na taifa la Israeli. Na kitu moja walikuwa wanasema ya kwamba taifa la Israeli mahali liko tutawashinda, kwa sababu walikuwa katika nchi tambarare. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akatokea akaongea na mfalme wa Israeli akasema, hao watu wamesema ya kwamba mimi ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare. In other words, walikuwa wanasema ya kwamba ilikuwa ngumu sana kuwashinda wana wa Israeli walipokuwa katika milima. Bwana asifiwe. Lakini sasa walipokuwa katika nchi tambarare ilikuwa rahisi sana kuwashinda, kwa sababu Mungu wao huwa anaoperate katika milima. Bwana asifiwe sana. So walikuwa wanasema Mungu uwezo wake uko tu wakati hii watu wako katika milima. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu akasema, juu hii watu wamesema mimi ni Mungu wa kule milimani, Ya kwamba mimi husaidia watu tu wakati wako juu, wacha nitawaonyesha ya kwamba hata wakati wako chini mimi niko pamoja na wao. Bwana asifiwe. Amen. Mfalme alikuwa na wasiwasi, alikuwa anashindwa nitafanya namna gani? Yeah? Lakini Mungu anasema mimi sio Mungu wa milima tu. Bwana asifiwe sana. Wakati tunaongea juu ya milima ni wakati maisha ni mazuri, wakati kila kitu unahitaji iko hapo. Bwana asifiwe. Hakuna magonjwa, hakuna kesi, hakuna ugomvi, hakuna mambo, ni sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani wakati mambo ni sawa, saa hiyo ndio mountain top experience, yani milima. Bwana asifiwe sana. So hawa wanasema ya kwamba Mungu anaonekana tu kwa wale watu ambao wako vizuri, wameishi vizuri. Ana haja na walio chini. Sikia hii, Bwana ako na haja na wote. Bwana asifiwe sana. Unajua hivyo ndivyo watu wanashambulia watu, and especially wachungaji wanapigwa kuambiwa kwamba wachungaji wanataka tu kutembelea wale wako na hii vitu. Bwana asifiwe sana. Lakini wenye hawana shughuli nao. Tumeitwa kwa ajili ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. So Mungu akasema, maana hawa watu wamesema ya kwamba mimi Mungu ni wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawaonyesha dust, nitawaonyesha, nitawatia mikononi haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kwamba mimi ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe hii ya kwamba Mungu ako katika nawe hata wakati uko katika hilo bonde. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna hii hadithi ambayo inanenwa habari ya mtu ambaye alionyeshwa mapito. Bwana asifiwe. Alionyeshwa mapito yake. Kuna wakati fulani nyayo zake zilikuwa zinaonyesha zikiwa nne, na wakati fulani zinaonyesha nyayo zikiwa mbili. Bwana asifiwe. Na huyu mtu akataka kuuliza, hii kitu ulikuwa unanionyesha ni kusema nini? Na Mungu akamwambia, wakati unaona zikiwa nne ni wakati ambapo ulikuwa unaweza, ninatembea na wewe. Lakini wakati unaona zikiwa mbili ni wakati haukuwa unaweza, mimi ninakuja ninakuinua. Kwa hivyo mimi ndio natembea na wewe nimekubeba. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunaserve Mungu mzuri. Ukiweza kuelewa ukuu wake, uelewe uwezo wake, uelewe yeye si Mungu wa ubaguzi, uelewe ni Mungu anayependa watu, si Mungu wa milima, bali ni Mungu hata walio katika bonde. Utaweza kufaulu sana katika maisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na ndivyo nimesema kwamba dada yangu na ndugu yangu, siku ya leo, wewe ambao unapitia hali fulani ambayo inakaa kama bonde, ya kwamba uko chini, unajaribu kujiinua, haujui hii mambo itaenda mpaka siku gani. Ninataka kukuambia ya kwamba bonde ni mapito tu. Bwana asifiwe sana. Bonde ni mapito tu. Habari tumesoma ambayo hii unasikia Daudi akisema bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Bonde ni mahali ambapo maisha ama hali imesukuma mtu anafika mahali ambapo ni kana kwamba, wakati Daudi anasema katika bonde la uvuli, in other words anaonyesha ni kana kwamba ni bonde, mahali ambapo hakukuwa na nuru, hakukuwa na any way out. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru kwa sababu Daudi mwenyewe anasema nijapopita Katika bonde la uvuli wa mauti. Anaongea ya kwamba bonde la uvuli wa mauti lipo, lakini lazima nitapitia. Bwana asifiwe sana. Na nikipitia katika bonde hilo, Bwana ambaye ni mchungaji wangu atakuwa pamoja nami, na hivyo mimi sitaogopa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio nasema ni vizuri tuelewe ya kwamba katika hali yoyote ambayo unapitia, Bwana hawezi akakuacha. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na ni vizuri uelewe ya kwamba pia ya kwamba jambo hiyo ni la muda kidogo. It's only for a time. Ni muda kidogo, inaweza kuwa mwaka, inaweza kuwa miezi, inaweza kuwa masiku, and then you are through with it. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, bonde pia ni mahali ambapo ni njia ya kufika ahadi zetu. Kuna wakati maandiko inatuambia habari ya wana wa Israeli walijikuta mahali pabaya, tutumie lugha ya kisasa, kwa sababu walikuwa wamefuatwa ni jeshi la Misri, wamekuja mbio wakiwafuata, na katikati mahali walikuwa, pande huu ulikuwa ni milima, pande ile ingine ilikuwa ni milima, walikuwa chini na mbele yao ilikuwa bahari ya Shamu. Bwana asifiwe sana. Wakajikuta mahali ya kwamba hawana mahali pa kutorokea, hawana mahali pa kukimbilia, nyuma yao ni adui. Praise the name of the Lord. Lakini sikia hii ya kwamba Bwana ambaye amenena nasi siku ya leo akasema ya kwamba yeye ni Bwana wa milima na pia ni Bwana wa mabonde. Alikuwa pamoja nao kwa sababu aliwaongoza katika lile wingu, na maandiko inasema wakati walifika pale, lile wingu ambalo lilikuwa linaongoza wana wa Israeli likarudi nyuma kuwalinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Likarudi nyuma kuwalinda. Iliporudi nyuma, wana wa Misri, jeshi ya wana wa Misri wakiwa wamekuja, magari yao yakaanza kutoka miguu, wakaanza kuanguka. Bwana asifiwe. Na hapo hapo Mungu akaambia Musa aguze bahari ya Shamu, nayo ikafunguka ikakuwa ni barabara, wakaingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Wapendwa, unaweza kuwa unalia wakati huu, unaweza kuwa unapitia hali ya uchungu wakati huu, lakini nataka nikwambie hivi, ni kitambo tu kidogo utakuwa na furaha tena. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unapitia hali ya aibu wakati huu, lakini ni kitambo tu kidogo Bwana ataondoa aibu ambao unapitia. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni Bwana wakati wa shida na wakati wa furaha bado yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi anaelewa kabisa kabisa ya kwamba kwa sababu yeye Daudi pia alikuwa ni mchungaji. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa ni mchungaji, alikuwa analinda kondoo za baba yake. Alikuwa anachunga, na maandiko inasema wakati mwingine simba walikuwa wanakuja, anamenyana na simba, anararua simba na kondoo zinabaki salama. Bwana asifiwe sana. So alikuwa na ujuzi ya kuchunga ni nini. So anaposema Bwana ni mchungaji wangu, anaelewa vile Mungu anachunga watu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Anaelewa kabisa ya kwamba Bwana akiwa upande wako hautashindwa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, asubuhi ya leo ninataka kukuletea ujumbe kukuambia kwamba unaweza kuwa maisha yako uko katika very low moods. Bwana asifiwe. Krismasi ndiyo hiyo, haujui hata utaisherehekea namna gani, eh? Mambo yamekusonga, mambo yamekusukuma. Wapendwa, Kila kitu ina wakati wake. Bwana asifiwe sana. Na kama vile kuna wakati wa kulia, pia kuna wakati wa kufurahi. Ninaomba Bwana aachilie neema ya kufurahi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu bonde ni mapito tu. Bonde ni mapito. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anaelewa ya kwamba ni kupita ninapita. Bwana asifiwe. Hata na wewe siku ya leo nataka kukuhakikishia ya kwamba ni kupita tu unapita. Mtegemee Mungu na usiogope. Ndio Daudi anasema sitaogopa kamwe, kwa sababu ninajua Bwana yu pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Katika bonde hiyo ni mapito. Ugonjwa huo ni mapito. Hiyo shida uko nayo saa hii ni mapito. Ugomvi wa kinyumbani ni mapito. Watoto hawakusikii ni mapito. Haijalishi, yote ni bonde, lakini ni mapito. Punde si punde mambo hayo utasahau. Mungu atakuvika utukufu, atakuondolea machozi, atalete furaha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni mapito. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua kuna wakati mtu anapitia mambo, anapitia mambo, anapitia mambo, wakati inaenda kumalizika kidogo hivi, ingine inatokea. Ai, anashindwa. Nilikuwa naona kama ndio karibu, ingine inaanza tena, anang'ang'ana na hiyo, anang'ang'ana na hiyo, saa ile iko karibu. Usijali ndugu na dada yangu, hiyo ni mapito tu. Bwana asifiwe sana. Kama vile Danieli alijikuta katika tundu la simba. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mapito. Watu walifikiria atamalizwa, lakini kumbe ilikuwa ni mapito tu. Atatoka pale akiwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama vile the Hebrew boys wale waliotupwa katika tunuru la moto. Bwana asifiwe sana. Walionekana wakitembea, walionekana wakipita katika moto. Bwana asifiwe sana. Na walitokea wakiwa salama. Hata wewe utatokea ukiwa usalama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu akanena na Waisraeli akawaambia, na katika milima hii na mabonde haya mumekaa sana sana, mumekaa sana. Ni wakati wenyu wa kuondoka sasa na kupanda milima. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali umekaa nayo, unaweza kuwa umekaa nayo sana, lakini Bwana anasema inuka mwanangu, ni wakati wa kutoka katika bonde hilo katika jina la Yesu. Bonde si la milele. Bonde sio la milele. Kuna watu wameishi na hiyo hali mpaka wakazoea. Bwana asifiwe sana. Yaani umeishi hiyo hali mpaka ukazoea, mpaka sasa hata huna haja ya hali nyingine, uko tu na hiyo hali umetosheka. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, there is another level. Bwana asifiwe sana. There is another level. Wewe tamani tu kutembea na huyu Mungu, ujue there is another level. Bwana asifiwe. Haleluya. Zamani tuliishi maisha ya umaskini, tulilala, tulikuwa tunalalia magunia. Bwana asifiwe. The only thing available ilikuwa ni magunia. Na ni kama karibu tukae mpaka tuzoee. Bwana asifiwe. Kulalia magunia. Lakini baadaye tukagraduate kidogo. Amen. Tukachukua hiyo magunia hiyo tukaweka nyasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So hizo hizo gunia unasindilia nyasi, ukakuwa na kamattress ya kipekee. Na hatukujua pia kuna level ya mattress. Bwana asifiwe sana. So there are other levels. Usizoee level moja. Kuna level tuli graduate kutoka hiyo level ya tugunia. Sasa unajua gunia ioshi.
Tukagraduate tukaingia level ya kwamba kagunia hiyo unaweka nyasi ikakuwa ni mattress. Bwana asifiwe. Tukagraduate hizo zote bado tunalala chini. Tukagraduate tukatengeneza mamiti, ukapiga piga mamiti tu hivi hivi, ukaweka kigunia yako ya nyasi hapo juu, ukalala. Ukagraduate. Sasa siku hizi unalala hata ingine mattress inaitwa doctor. Bwana asifiwe sana. Watu wana graduate, there are other levels. Usikubali kukaa katika bonde. Bonde ni mapito tu. Bwana awabariki sana. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.